Ambalo la kumaintain hisia zao siku ya leo, kwa wale ambao watashindwa na wale ambao watashinda, kwa sababu tuzo zingine ni kwamba ambao wanashindwa utasikia wanalalamika hakustahili siku zile. Unawaambia nini before hawajapewa tuzo sasa hivi?
Kwanza kila mtu ni mshindi kwa kitendo cha wao kuwepo hapa. Kila mtu anaweza kusema ni mshindi, lakini siku zote kwenye category lazima mshindi apatikane mmoja. Najua kutakuwa na maneno, kutakuwa na hisia. Kuna watu hawajapiga kura tayari wana washindi wao kichwani, so vyote vitatokea, lakini the most important for me, ukiachana na categories na washindani, ni kutengeneza historia ambayo hii tunaenda kuitengeneza leo, ambayo nashukuru sana kwa support kubwa ambayo tumepata kutoka kwa serikali na watu mbalimbali, watu wadau mbalimbali, wadhamini na hata nyinyi uwepo wenu mmekuwa mna support tangia tumeanza kwenye categories na nini na nini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. We really, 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 really appreciate.
Ommy, kuna kipindi wakati tayari ushatangaza kwamba wewe ndio mwenye mchongo, baadaye ikaonekana kama kuna baadhi ya watu wanataka kujitoa kutokana na hisia kama unavyosema.
Ndio. Ndio.
Hili kwa namna fulani mmelidhibiti tayari?
Si unaona kila mtu ameshiriki, watu wote wapo, walikuwa na wasiwasi labda kuna watu watakuwa wanapendelewa. Mmeweza kuona leo MC host atakuwepo wa watu baki, watakuwepo Koi. Kwa hiyo na sisi unaweza kusema mimi nachoshukuru kwanza nimeunganisha industry. Ina wakongwe, kila mtu, kila comedian unamjua hapa ameweza ku play part yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilikuwa muhimu zaidi kwangu.
Okay.
Yes.
Ommy, kwako ni furaha kiasi gani kuona umeanzisha tuzo na kwa mara ya kwanza watu wengi wamekusanyika hapa, waigizaji, lakini pia wachekeshaji, lakini pia wapo hapa wasanii wa muziki? Unajisikia furaha kiasi gani?
Kikubwa umesahau mgeni namba moja pia anakuwepo.
Rais.
Ehe, kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nafikiri mimi mpaka nimuone ameingia ndani pale nasema, kweli mama umekuja. Umeona? Lakini I'm so so excited to be honest na nimefurahia sana.
Ommy, watu wamefurahi kumwona mgeni rasmi ni rais, lakini pia wana wasiwasi.
Ndio.
Sasa kama umeenda top kabisa kwa mara ya kwanza umeenda kwa rais moja kwa moja, hiyo ijayo itakuwaje bwana Ommy?
Ni kama shughuli tu zingine ambazo Mheshimiwa Rais anakuwa anahudhuria, sio kwamba eti baada ya yeye tena zitasimama, itabidi ziendelee. Ndio maana anaweza akazindua jengo, anaweza akazindua mradi fulani, umeshaelewa? Yaani kama hey, mama kapanda treni, kwa ndo tusipande tena kwa sababu alishapanda. Yaani kwa hiyo maisha itabidi endelee. Tunachotakiwa kwamba ni kubuni na kuboresha. Mapungufu yatakayotokea leo tutaangalia tuyaboreshe kwa kiasi gani. Nafikiri hicho ndio kitu muhimu zaidi.
Okay. Kwenye tuzo hizi kuna kategori ya chawa bora wa mwaka. Na mliiondoa?
Actually tuliiondoa. Yeah, tuliiondoa.
Na nilitaka nije huko kwamba
Kwa sababu tuliona pengine inaweza ikawa inashabiana comedy, lakini tukaona kwamba chao jue ni neno la trend.
haishabiani na comedy.
Inawezekana mwakani lisiwepo. Umeelewa? Na tukataka tu tuipe userious. Umeelewa eh? Lakini kama umegundua wale ambao wamekuwa wanajiita macha, mtu kama Mwijaku amekuwa big supporter. Alikodisha mpaka mabendi bati kwenda kuzunguka na tuzo. Actually hajairudisha. Mwijaku, naomba urudishe tuzo yetu ya sample, tulimpa tuzo ya sample. So naweza kusema ni kwamba nimefurahia, furahia sana, nimefurahi sana. Umeelewa? Yeah.
Zawadi ziko pale pale.
Zawadi ziko pale pale. Leo kila mtu anaondoka na hela yake.
Tua za mkoani.
Uzuri CRDB wametuwekea utaratibu mzuri sana. Yeah, kwa hiyo kutakuwa na cheki ile kubwa, lakini baada ya pale mtu akitoka tu pale kuna watu wa CRDB watakuwepo panga, mzigo wake unasoma pale, message inaingia.
Wana safi. Safi.
Hatutaki kufa na bora mimi nibaki na madeni lakini watu wapate hela zao. Wewe unajua wakianza kutengenezea content wanakudai.
Okay. Tua za mkoani ni kama kawaida.
Tour za mkoani kama kawaida, na leo tunazindua rasmi, tutaambatana na mama kokote anakokwenda. Kwa hichi kitendo alichokifanya yeye.
Hakika.
Yes.
Ommy, labda kwa mtu au mashabiki wanajiuliza labda Ommy unajua ni mwanamuziki lakini anaanguka kwenye upande wa comedy na matamasha makubwa kama tuzo. Huenda na njia yake atakutaka tu kupiga pesa, labda kuona muziki wake au uko hot kama zamani. Unaweza kumwambia kitu gani?
Hapana. Kufanya kitu kama hichi pia lazima uwe na influence. Alafu siamini mbona mtu kama Diamond alikuwa aliungana na Cheka Tu kwenye platform, kama unakumbuka alinunua hisa. Kwa hiyo ni namna tu ya kufanya biashara na uwekezaji. Na mimi niliamini naweza kuweka pia nguvu huku na ikafanya kazi. Hii haimaanishi kwamba kwa sababu kwani kabla ya kuingia kwenye comedy huko Ommy alipotea. Kwa mimi sasa hivi naweza kusema kwamba sio tu niwe msanii wa nini wa Kwamba nitoe nyimbo ndo uwepo wangu. Kwa hiyo manake huko tushakuwa na influence, umeshaelewa? Kama ushakuwa na influence, unaitumia vipi influence yako kufanya vitu vingine? Ndio kitu nachojaribu. Kwa hiyo najaribu kufanya na biashara zingine, na kuna vitu ta launch vitakuja kwa ukubwa zaidi.
Hizi tuzo zinawagusa kwa engo yoyote, labda ma legend kama waliotangulia mbele zake wakina Majuto, wakina Maxi, kwa engo
Ommy, okay.
Sasa nafikiri kuna vitu vingi sana mtaenda kushuhudia huko ndani.
yoyote labda katika kwa
We are making history tonight.
Okay.
Yaani hicho nakuhakikisheni, na ndo maana Mheshimiwa Rais kataka tuje kuweka hii historia pamoja. We are going to make a history.
Okay.
Yaani haijawahi kutokea.
Okay.
Na so far nyewe wenyewe mmeona kabisa, mmehudhuria matukio mengi ya utoaji tuzo, lakini hii una feel it's the different. You understand? Aha.
Ommy, neno lako kwa wachekeshaji ambao wanakutazama muda huu.
Mimi naomba tuendelee kushirikiana, tupendane, atakayekuwa mshindi ajue kabisa tu ni tuzo, lakini kila mtu anastahili kushinda, na ndio maana tumewalika hata wale ambao hawajawa nominated, kwa sababu it's a big industry. Nikikwambia tulikuwa tunakusanya database ya macomedian wakati tunaanza wako zaidi ya 500. Sasa hao labda wengine wako zaidi ya 500, acha kuna wale wanaojulikana, kuna wengine wanaokuja. Kwa hiyo hii industry imekuwa kubwa na wadau waitolee macho, wawape support, wawape endorsement na nini, na huko ndo neno langu moja nitaenda kuongea na wadau kuhakikisha wanawapa support.
Oh yeah. Kila la kheri mwenye mchongo.
Asante sana jamani.